Karibu sana katika update zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Wakati jina la Masau Bwire, ofisa habari wa Ruvu Shooting, likitajwa kuibuka mitaa ya Msimbazi Simba kubeba mikoba ya Haji Sunday Manara, kiongozi huyo amefunguka namna mabosi wa Simba walivyompa ofa ili awe ndani ya kikosi hicho. Kwa sasa nafasi ya ofisa habari wa Simba ipo mikononi mwa Ezekiel Kamwaga ambaye anakaimu nafasi hiyo, na aliweka wazi kuwa atasepa hivi karibuni kwa kuwa mchakato wa kumtafuta mbadala wake unaendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Akizungumza na Extra Online, Masau Bwire ameweza kusema kuwa Simba walimfuata zamani ili awe kwenye kitengo cha usemaji, lakini alikataa kwa kuwa roho wa Bwana hakumpa ruhusa kufanya hivyo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna vitu viwili unaweza kuvichanganya, kwamba mimi pengine nafurahia kwenda kufanya kazi Simba, pengine ningekuwa napenda kufanya hivyo ningefanya kazi hiyo siku nyingi sana, kwa sababu Simba waliwahi kunifuata ili nikafanye kazi pale. Simba waliwahi kunihitaji siku nyingi tena kwa nguvu, lakini bado roho ya Bwana haikuwa imeniruhusu kwenda kufanya kazi katika klabu hiyo. Walinifuata sana, nilikataa. Ilikuwa zama za utawala wa Aveva Evans na Kaburu Godfrey Nyange. Pengine ningekubali mimi, pengine Manara au Haji asingekuwepo pale, alisema Masau Bwire wakati tukiweza kumzungumza naye kuhusiana na yeye kuwa kiongozi au kuwa afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Walinifuatilia sana kwa kujua kwamba Hassan Othman alikuwa ni rafiki yangu na alishawahi kuwa karibu sana na alinishawishi wakati huo ili niweze kujiunga na klabu hiyo. Basi wakasema amesema nikamsalimia, wakati huo alikuwa maabusu, ila lengo ilikuwa ni kumtumia yeye anishawishi ili niweze kufanya kazi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo nilisimamia msimamo kuhusiana na hicho. Sio Simba tu, hata wananchi yaani Yanga walinifuata. Niliwaambia kwamba sipo tayari. Hata kipindi cha Charles Mkwasa alipokuwa katibu nilifuatwa, lakini bado roho ya Bwana haikuniruhusu kwamba niwe msemaji ndani ya vilabu vyote hivyo viwili. Lakini pia Azam FC walinifuata, nakumbuka walinifuata mara tatu, na kuna wakati walinifuata uwanja wa Taifa kipindi hicho, kwa sasa ni uwanja wa Mkapa. Niliwashirikisha waandishi wengine ikiwa ni pamoja na marehemu Kashasha, ila nilibaki kuwa na msimamo wangu pale pale kwamba siwezi kuwa msemaji katika timu hizo ambazo nimekwisha kuzitaja. Lakini kwa sasa sifurahii kwamba sasa nachukuliwa kwenda kufanya kazi huko, ila furaha yangu ni namna ambavyo watu wananitazama. Sifanyi kazi kwa kufikiria kikija kitu chenyewe, maamuzi yangu yatafanyika hapo. Siwezi kutoa maoni katika kitu ambacho hakipo, alisema Masau Bwire kuhusiana na yote hayo ambayo yanaendelea kuwa miongoni mwa tetesi kuwa atakuwa miongoni mwa msemaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuweza kutupa kijiti au kijiti kiweza kumilikiwa na Ezekiel Kamwaga ambaye ni kaimu mara baada ya Haji Sunday Manara kuwa msemaji ndani ya klabu ya Yanga. Lakini yeye amekwisha kutoa ufafanuzi kuhusiana na yeye kutakiwa na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba hata kabla Haji Sunday Manara kuwa msemaji ndani ya klabu hiyo, lakini upako wa Bwana haukumuingia au roho ya Bwana haikumuingia au kumpa ruhusa yeye kuwa msemaji takriban hiyo miaka yote ambayo walikuwa wakimhitaji. Lakini pia Young Africa walikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamhitaji au msemaji katika klabu hiyo, lakini bado roho ya Bwana haikumuingia. Vile vile katika klabu ya Azam FC ambapo waliweza kumfuata takriban mara tatu mfululizo kwa ajili ya kumhitaji kuwa msemaji ndani ya klabu hiyo, lakini pia roho ya Bwana haikumuingia. Tetesi zinasema kwa sasa Masau Bwire tayari amekwisha kufanya mazungumzo na klabu, amekwisha kutana na CEO Barbara Gonzalez, lakini pia Mo Dewji kwa ajili ya kuzungumza kuweza kuchukua nafasi ya kuwa ofisa habari ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia yeye mwenyewe akionyesha dhahiri kuwa ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo wa kuwa msemaji ndani ya klabu hiyo kutokana na viashiria mbalimbali ambavyo vinamuonesha. Miongoni mwa hivyo ni kupigania kuhusiana na tamasha la Simba Day, lakini pia alivyoenda kuaga mwili wa marehemu Hans Poppe alionekana kuvaa barakoa ambayo ni ya Simba Sport Club, lakini pia amekuwa miongoni mwa watu ambao wanahamasisha sana michezo katika kuelekea hivyo, na huku akisisitiza kwamba Simba Sport Club ni miongoni mwa klabu kubwa. Lakini naweza nikanukuu kauli yake moja, ameweza kusema, sifurahi kwamba sasa nachukuliwa kwenda kufanya kazi huko, ila furaha yangu ni namna ambavyo watu wananitazama. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kunipa mashaka zaidi kuhusiana na hicho. Huenda siku ya Simba Day ambapo ni Jumapili tarehe 19, ikiwa ni miongoni mwa zile surprise ambazo Ezekiel Kamwaga ameweza kuzitazamia kwa muda mrefu na kuzizungumza kwamba kuna surprise nyingi, kuna wachezaji ambao hawajatambulishwa rasmi kwa mashabiki wa Simba, watarajie hicho. Basi na hichi cha yeye kuwa miongoni mwa msemaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, basi watu wakitarajie kutokana na kauli zake ambazo amekuwa akizizungumza ni tata, lakini kwa uelewa wa haraka tunaweza kusema hapa Simba wameshapata msemaji mwingine ambaye ni Masau Bwire, ambaye miongoni mwa watu ambao wana uwezo, wana akili, wana nidhamu, wanaweza kutumia maneno yao kwa ajili ya kuemphasize wengine kuweza kutazamia soka, lakini miongoni mwa watu ambao wanalipenda soka zaidi na kuweza kutazamia mbali, haangalii hapa bali anaangalia hatua ya mbele zaidi, kama ambavyo wanafanya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hichi ndicho ambacho Masau Bwire ameweza kuzungumza nasi kutujuza kuhusiana na yeye kuwa na nafasi ya kuwa msemaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini wakati jina la Masau Bwire, ofisa habari wa Ruvu Shooting, likitajwa kuibukia mitaa ya Msimbazi kubeba mikoba Haji Sunday Manara, kiongozi huyo amefunguka namna mabosi wa Simba walivyompa ofa ili aweze kuingia kikosini huko, ambapo ofa zilikuwa ni nyingi na tayari amekwisha kufanya mazungumzo. Lakini pia akionekana ni mtu ambaye anafuatilia sana klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuweka kile ambacho ni sawa na kuweza kuwavuta mashabiki kwa ukaribu. Kama ambavyo tutaweza kufuatilia mtandao wake wa kijamii, amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaweka wazi kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pasina kuangalia kwamba tayari amekwisha kumalizana nao au la hajamalizana nao, lakini ameonekana ni mtu ambaye yupo wazi kabisa kuhusiana na yeye kuelekea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza zikiwa za kimichezo pamoja na burudani, lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na pia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, jina hilo hilo la Extra Online TV. Ukitufuata tapendeza zaidi kwa ajili ya kuzipata taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Lakini niweze kukuachia hili kwamba Masau Bwire anaweza kuwa msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama ataweza kumalizana nao, na ikiwa rasmi basi tutazamie siku ya Simba Day zile surprise ambazo tumeahidiwa kuzipata, ikiwa miongoni mwa watu ambao tunasubiria tuone surprise ili kuweza kuwajuza watazamaji wa Extra Online TV.